Kama unaamini kuwa una hali mbaya bro, inabidi umuombe Mungu msamaha. Hivi umeshajiuliza hali ya shabiki wa klabu ya Simba ambaye muda huo huo anashabikia Manchester United ipoje? Katika kile ambacho kimeonekana kuwa ni kama vile hali si shwari pale Msimbazi, ni baada ya mitandao ya kijamii ya mabosi wa klabu hiyo jana kustawi maneno ambayo yaliibua taharuki kubwa sana miongoni mwa watu mbalimbali, hasa washabiki wa Simba, lakini pia wapinzani wao wakubwa da Young African. Unaambiwa baada tu ya kikosi cha Simba kutupwa nje ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika katika raundi ya kwanza na Galaxy Jwaneng, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji na mshauri wake Crescentius Magori wameonyesha kutofurahishwa na matokeo yaliyojitokeza katika mchezo wa jana. Kupitia mitandao ya kijamii, Mohamed Dewji ameandika kuwa kwa kuwa nimejiuzuru, sina nafasi ya kutoa uamuzi wowote Simba. Ninachoweza ni kutoa ushauri kwa mwenyekiti na bodi kuchukua hatua kali kwa wale ambao wanawajibika kwa upotevu wa mechi hii. Hii haikubaliki. Kwa upande wa aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ambaye kwa sasa ndiye mshauri mkuu wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori ameandika, usaliti ni kitu kibaya sana, hakivumiliki, huku akisisitiza jana ilikuwa ni siku ya kiza kinene katika historia ya klabu ya Simba. Simba ambayo ilikuwa ikiongoza kwa mabao 3-0, lakini walijikuta wakipoteza faida waliokuwa nayo katika dakika 45 za kipindi cha mwisho cha mchezo huo kwa kuruhusu mabao matatu yaliyowaondoa mashindanoni. Kufuatia viongozi hao wa juu kutoa malalamiko yao mitandaoni, inaonyesha ndani ya klabu hiyo mambo huenda si shwari na huenda kuna watu watawajibishwa katika eneo la utendaji. Je, ni kina nani na lini? Na baada ya uwajibishwaji huo mambo yatakaa sawa? Muda una majibu mazuri zaidi. Acha tusubiri.